Naitwa Sister Sabina Mangi, ni daktari physician, ninafanyia kazi kwenye kituo cha afya St. Teresa Wenda, halmashauri ya wilaya ya Iringa. Safari yetu ya leo tumekuja kwa lengo kuu moja la kuja kujifunza jinsi ya kuweza kufanya kazi kwa ushirikiano pamoja na kuwajengea uwezo watumishi wa St. Teresa. Na kilichotufanya tuje huku ni kutokana na watumishi wataalamu wabobezi waliokuja kutoka kwenye hospitali ya Mbeya kwenye huduma za mkoba za outreach kwenye kituo chetu. Walionekana ni watumishi ambao wana furaha, wanatenda kazi zao vizuri kwa ukamilifu na kwa taaluma. Basi tukaona ni vema tuje tujifunze kwenye hospitali hii siri ya ufanisi mkubwa waliouonyesha kipindi wamekuja kufanya kazi pamoja nasi. Tumefika hapa, tumeona kweli ni hospitali ambayo watumishi wake wanaonekana ni wana furaha na wanaonekana wana mwamko, wanaonyesha ownership ya hospitali. Na mkurugenzi ametupokea vizuri, akatueleza siri za mafanikio hayo, jinsi wanavyofanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na watumishi, hasa zaidi watumishi wanajituma na wanaona kama hii hospitali ni ya kwao. Kwa hiyo tumepata mambo mengi katika siku hii tuliyofika hapa. La kwanza kabisa ni zile best practices, ile ya kufanya kazi kama timu, kufanya kazi kwa ushirikiano, alafu na pia kuwapa nafasi watumishi ama kuwapa motisha ambazo zinafanya wajisikie wako nyumbani. La pili ambalo tumejifunza hapa ni kwamba masuala ya quality. Hospitali inafanya kazi kwa kutumia ile quality improvement 5 ways. Inaonekana hapa inatumika vizuri sana. Na la tatu ambalo tumelichukua kutoka katika hospitali hii ni ule ushirikiano mkubwa kati ya uongozi na watumishi. Wanaishi kama familia na wanafanya kazi kwa pamoja. Na way forward ni kwamba tunataka tufanye kazi kwa ushirikiano na hospitali ya Mbeya, moja, kwa kuwa na ile huduma za outreach kila baada ya miezi 3, alafu pili, kuwapata watumishi kutoka hospitali ya Mbeya watakaokuwa wanakuja kufanya kazi pamoja na sisi kwa makubaliano na hospitali. Wanaweza kukaa wiki 2, wanaweza kukaa mwezi mmoja wakifanya kazi na pia wakiwajengea uwezo watumishi wa kituo chetu. Tatu, kuwaleta watumishi wetu kuja kujifunza hospitali ya Mbeya. Wanaweza wakakaa wiki 2, mwezi mmoja, miezi 3 kwa ajili ya kujifunza na kujengewa uwezo, ili wakirudi kule pia waje watujengee uwezo wale ambao hatukupata nafasi ya kuja huku. Hiyo ndio way forward ambayo tumetoka nayo hapa.